Naye Raquel Muigai anatufahamisha kwamba familia 8,000 zilizo na watoto walio chini ya umri wa miaka 2 katika kaunti kadhaa zitanufaika na shilingi 800 kila mwezi kutoka kwa serikali.
Na mpango huo ambao unajulikana kama mpango wa watoto wote utaanza katika kaunti tatu zikiwemo Embu, Kajiado na Kisumu kabla ya kuwahusisha watoto wote humu nchini.
Siku za kwanza 1000 katika maisha ya mtoto huwa na umuhimu sana, kwani ni hapo ndipo afya yake huwekwa msingi bora. Ila kwa wazazi kama Jane Aoko, mkazi wa Kachogo katika eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu, siku hizo zimekuwa mlima asiyoweza kuukwea katika juhudi zake za kumlisha mtoto wake wa miezi 6.
Tangu nijifungue maisha yalikuwa magumu. Mtoto ataka lishe bora, pengine hauna
Kwa miezi 8 amekuwa akiishi katika hema hili baada ya kupoteza makao kutokana na mafuriko, akiwa hana shamba la kupanda mboga zake kama ilivyokuwa hapo awali na kukosa pia mshahara wa kila mwezi. Kulisha familia imekuwa vigumu.
kwa sababu singe pia sijapata lishe ya kutosha, tunakula tu kwa bahati bahati. Ya kenyewe atakuwa atosheki, itabidi saa alielie ovyo ovyo.
Kwa mujibu wa hazina ya watoto ya Umoja wa Mataifa UNICEF, mtoto mmoja kati ya watatu hukosa kukua vyema kwa sababu ya ukosefu wa lishe bora. Ni kutokana na ukweli huu pamoja na makali ya COVID-19 ambayo yamefanya maisha ya wengi kuwa magumu, ndiposa serikali imeamua kuwapa shilingi 800 familia zilizo na watoto wa chini ya umri wa miaka 2.
Comparatively internationally, we're looking at the average consumption per child. Averagely, what does it cost for a child to in a single month? And it was about 500 to 800, around 1,000, different countries, of course, because it's not targeting other needs. It's basically focused on the nutritional requirements for the growth of a child.
Maeneo kadhaa katika kaunti za Embu, Kisumu na Kajiado yameorodheshwa kwa sasa katika majaribio ya programu hiyo itakayoendelea kwa miezi 12. Programu inayopata ufadhili wa shilingi milioni 80 kutoka UNICEF na hazina ya mpango wa chakula duniani. Usajili wa mpango huu ukitarajiwa kuanza kati ya mwezi Oktoba na mwezi Novemba mwaka huu.
At the point of registration, their documents will have a birth certificate or a birth notification as a proof that this is my child. And then after that, now we'll be ascertaining within that household, do you have, because in the questionnaire we'll be asking, do you have a phone? Who is owning that phone? Who is it registered in whose name? And so that would help us.
Mpango huu utahusisha watoto wa matabaka yote. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.